Mchezaji wa klabu ya Manchester United Jadon Sancho amekubali kujiunga na klabu ya Aston Villa, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya vilabu hivyo viwili kuweza kukubaliana juu ya kuuziana goalkeeper wa timu ya Aston Villa Dibu Emi Martinez, ambaye aliweza kukubali kujiunga na klabu ya Manchester United mara baada ya saga ya kipindi kirefu sana ambacho mchezaji binafsi alikuwa akitaka kuweza kujiunga na Manchester United, lakini timu haikuwa tayari, na hivyo hapo baadaye Manchester United ikarudi sokoni na kusema kwamba ipo tayari kuweza kumnunua goalkeeper huyo kwa kutoa kiasi kidogo cha fedha, lakini pia kuweza kuwapatia Aston Villa mchezaji Jadon Sancho ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa hahusishwi katika project ya kocha Amorim. Kwa hiyo mchezaji Jadon Sancho ndo alikuwa pekee akisubiriwa kuona kwamba atakubali au atakataa kuweza kujiunga na timu hiyo, na ndo alikuwa ni karata ya pekee ambayo klabu ya Manchester United ilikuwa imemuweka ili kuhakikisha kwamba dili la wao kuweza kumpata goalkeeper Emi Martinez linafanikiwa. Kwa hiyo Jadon Sancho kwa upande wake ameweza kukubaliana mara baada ya timu kuweza kufanya makubaliano na kila kitu, na hatimaye sasa kinachosubiriwa ni kuweza kuona ni saa ngapi atasaini na kuweza kujiunga na miamba hao wa Aston Villa. Lakini hapo hapo Manchester United pia imefanikiwa kumsaini goalkeeper wa Royal Antwerp kutoka pale katika nchi ya Ubelgiji ambaye anajulikana kama Senne Lammens, ambaye goalkeeper huyu ameweza kusajiliwa kwa dau la euro milioni 21 plus add-ons ambazo zitaweza kuongezeka hapo kulingana na performance ambayo mchezaji atakuwa akionyesha. Na ikumbukwe hapo mwanzo Manchester United walikuwa wameweka kitita cha euro milioni 20 pekee, na timu ya Royal Antwerp ikakataa ikidai kuwa yenyewe inahitaji kupata dau la euro milioni 25, lakini mwisho wa siku wamekaa mezani na wamezungumza, wameamua sasa kitatoka kitita cha euro milioni 21 plus hizo tano ambazo zitakuja kuwa kama add-ons kulingana na jinsi ambavyo mchezaji atazidi kufanya vizuri hapo baadaye. Lakini pia mchezaji Antony yeye kwa upande wake amejiunga na klabu ya Real Betis, na kitu kimoja ambacho Manchester United wamefanya kwenye biashara ya Antony ni kwamba Antony amejiunga na Real Betis kwa dau la shilingi milioni 25 euro, ambapo katika hilo dau Manchester United ilimnunua kwa dau la euro milioni 100 miaka miwili nyuma kutoka katika klabu ya Ajax Amsterdam. Lakini kitu ambacho Manchester United wamekifanya kwa mchezaji huyu, wametengeneza kitu kinaitwa sell on clause, ambao hii sell on clause sasa Man U ataweza kufaidika nayo pale ambapo klabu ya Real Betis itaweza kumuuza mchezaji huyu sehemu yoyote. Na kilichopo sasa hivi ni kwamba Manchester United watapata 50% kulingana na kile ambacho Real Betis watakipata kutoka katika mauzo ya mchezaji huyu. Kwa hiyo kama Real Betis watamuuza mchezaji huyu baadaye, labda kiwango chake kimekuwa kwa euro milioni 100 kwa mfano, lakini basi Manchester United watapata 50%, pia Real Betis watapata 50%. Kwa hiyo Manchester United wamefanya hivi ili kuweza kufidishia kile kiasi cha fedha ambacho waliweza kukitoa ama kukitumbua kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyu ambaye hajaweza kuwa na wakati mzuri zaidi katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho United kwa sasa wanakifanya, na hivyo ndivyo ambavyo sajili za Manchester United zinaendelea. Dili la Emi Martinez muda wote litatimia kuanzia sasa, lakini dili la Senne Lammens tayari limeweza kutimia, huku Jadon Sancho anaondoka, lakini pia anaelekea kule katika klabu ya Aston Villa, lakini Antony tayari shughuli yake imekwisha, ameumaliza mwendo pale Old Trafford na tutegemee kumuona akiendelea kukipiga pale Spain ambapo aling'aa katika msimu uliopita na Real Betis.